Kwani moyo wako unasuhuzika, unapata kitu roho inapenda, basi nikwambie karibu sana. Ni safari ya Fresh Gala Classic FM pamoja na Jehova Jireh TV kwa wakati huu hapa. Vizuri sana, ukifungua televisheni yako basi unakuwa unanipata vizuri, lakini pia na wewe unaisikiliza kwa njia ya radio unakuwa unatupata vizuri kabisa, vyema sana. So karibu sana tuweze kuyafahamu mambo mengi sana katika ulimwengu wa gospel. Zipo taarifa nyingi sana ambazo nitazifikisha kwako, na tayari Sylvia Mwangunga yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza pamoja nami kuhusiana na huduma yake na vitu kadha wa kadha. Mapema sana watu wa radio mlikuwa mmempata kidogo akiwapa salamu, lakini watu ambao ndo tunaungana sasa kwa njia ya television, huyu hapa ndo Sylvia Mwangunga.
Yes.
Kapendeza kweli kweli. Uko vizuri, unavalishwa, unajivisha, unajivisha mwenyewe.
Nashukuru Mungu. Najivisha. Aha.
Na hii ni sehemu ya maisha yako. Wewe ni mtaalamu sana wa kuweza kufanya mambo ya fashion na vitu kadha wa kadha vya kumfanya mtu apendeze.
Yes, of course mimi sijawahi kuvalishwa.
Oh yeah.
Yeah, yani mimi mtu hata akianza mwanzo kunifuatilia au yoyote aliyewahi kuanza kunifuatilia, mimi huwa najivalisha mwenyewe.
Ndio, ndio. We, kuna raha kujivalisha ama wewe unapata tabu?
Yeah. Ah, sipati tabu kwa sababu navaa kitu ambacho najua hiki.
Ndio.
Of course naweza nikawa natafuta nguo nyingi sana kuvaa.
All right.
Naweza nikamwaga nguo hapo nikavaa nikavua nikavaa nikavua nikavua, yani mpaka ninakuja kuipata nguo.
Unakuwa umefanya kazi kweli kweli.
Lakini sipati shida sana kwa sababu tayari nimeshazoea, ndo maisha yangu.
Ndio. Okay. Una ofisi rasmi kabisa ya masuala ya fashion, urembo nini?
Yes.
Okay.
Na ofisi inaitwa Swahili Smart.
Iko wapi hiyo Swahili Smart?
Iko Mbeya.
Mbeya.
Swahili Smart iko Mbeya.
Wow, kwa hiyo watu wa Mbeya wanapendeza kweli kweli.
Ya, inajihusisha na mambo ya urembo, mambo ya salonisti, makeup, sijui nini na vitu za hivyo.
Ndio. Okay. Amazing. Unakuwa unahusika mwenyewe au una wafanyakazi?
Nipo mimi pamoja na wafanyakazi.
Wewe.
Yes.
Yaani wewe hapo ndo CEO.
Aha.
Hatari kweli kweli. Haya maono ulikuwa nayo toka ukiwa utotoni kwamba nitakuwa siku moja na hakikisha watu wanapendeza.
Ah, naweza nikasema kwamba sikuwahi kufikiria, lakini katika kuwa yangu yote imekuwa ndo maisha yangu.
Ndio, ndio. Oh yes.
Sasa inawezekana yamekuja maono sasa baada ya kile kitu kuona kwamba niko nacho.
Ndio, ndio.
Hapo sasa naona Swahili Smart inaenda kuwa kubwa.
Hongera sana katika hilo, na nafikiri ndo kwenye kujiongeza hapo sasa.
Yeah. Yeah.
Maanake watu wengine wanategemea hela za kwenye kuimba tu.
Hapana, sio Sylvia Mwangunga.
Kwani kuimba hakukupi hela?
Hapana, niseme hivi. Kunanipa hela, lakini bado siwezi kusema kwamba nikakaa nikasubiria pesa za kuimba.
Ndio.
Sio kweli, kwa sababu kwenye kuimba kunataka pesa pia.
Okay. Ndio.
Na unatoa pesa ili upate pesa.
All right. Sawa sawa.
Ehe, maandiko anasema kitu cha thamani Mungu ametupatia ni kitu gani? Kitu alichotupatia Mungu cha thamani ni hiki sasa.
Ni kitu gani? Okay.
Kwamba naweza nikaimba na kinaweza kikanitajirisha kwa sababu Mungu mwenyewe ndio aliyefanya nini? Aliyenipatia. So
Sawa sawa. Iko hivyo.
natajirika vipi?
Siku na nanili streams, Boomplay, mambo ya YouTube, watu wanalipwa na mzigo kila mwisho wa mwezi.
Ehe, kwa hiyo hii sio kwamba tunapenda hela au kwamba tunauza, hapana, imeandikwa.
Ndio, ndio. Ah, imeandikwa. Lakini ukialikwa unachukua hela. Ukialikwa kuimba.
Nikibarikiwa.
Ah, yani mpaka ubarikiwe.
Wakinibariki, wakibarikiwa na huduma watanipa.
Ah, okay. Sio mfumo wako, nikialikwa sehemu kwanza lazima niwapangie kwamba
Hapana, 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 sio mfumo wangu.
hauko hivyo.
Sio mfumo wangu.
Okay. Hujawahi kumshika shati mchungaji akutoe chako?
Sijawahi.
Okay. Umebarikiwa kwa na albums ngapi?
Nina album hapo sasa kwenye swali hilo huaga na
Wakati mgumu, kilio cha uchungu, mapito mazito sana yanaweza kufanya mtu aone kama Mungu yuko mbali sana, hamuoni. Acha niseme unayoyafikiria sio kweli.